Sehemu zingine za kuabudu zitafunguliwa. Muungano wa wachungaji eneo bunge la Budalangi umetoa changamoto kwa Rais Uhuru Kenyatta kuchukulia swala hilo kwa uzito na kufungua makanisa, wakisema ni muhimu kwa Wakristo ili wasipoteze maadili za Kikristo. Silas Mandu aliandaa taarifa hiyo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Askofu Augustine Juma, wachungaji Michael Sahulo na Imelda Adhiambo wamesema kuwa wakati huu taifa la Kenya linakabiliwa na changamoto sihaba, hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kuomba na kuhimiza Wakristo, hali ambayo kwa sasa imelemazwa kutokana na amri ya makanisa kufungwa.
Mimi naomba rais, kwa maana Mungu ndiye alimchagua. Mungu ndiye alichagua rais huyu Uhuru ili alinde nchi. Lakini sasa ninaomba Mungu aingie ndani yake, tena kuwe na rehema, atufungulie njia ya makanisa.
Wakiongea na kituo hiki katika eneo bunge la Budalangi, wachungaji hao wamesisitiza kuwa ni Mungu pekee ana uwezo wa kuondolea taifa baadhi ya changamoto zinazoshuhudiwa nchini.
Wakati huu tunapoona janga katika nchi yetu, tayari tumeona nzige, tumeona mafuriko, tumeona na majanga ya korona. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho kinaashiria katika ulimwengu wa rohoni, na hivyo inahitaji watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu waweze kumtafuta huyo Mungu, ndiposa akaliondoa hilo janga.
Sasa kama ghadhabu imefika katika nchi yetu ya Kenya, ni watumishi wa Mungu ambayo katika Agano la Kale ilikuwa ya kwamba watu wa Mungu, makuhani wa Mungu, kama ghadhabu imeinuka, hao ndio wanasimama na wanaomba kwa Mungu na hasira ya Mungu inatulia. Kwa hivyo, mtukufu Rais, kubali ufungue makanisa na kubali uangalie Bunyala kupitia katika viongozi ambao wameweka Bunyala kama Mheshimiwa Wanjala, Mheshimiwa Babu na wengine ambao wako Bunyala. Hushika na wao ili uangalie makanisa ya Bunyala na uangalie makanisa na hata washiriki.
Wamelalamikia hali ya baadhi ya waumini wao, haswa vijana, kuanza kupotoka na kupuuza maagizo ya kibibilia ikilinganishwa na hapo awali ambapo wachungaji walikuwa mstari wa mbele kuwashauri.
Vile tangu hizi korona ingie, imani ya wamama hata watoto na wababa imepungua, kwa sababu hakuna mahali wanaweza kwenda kuomba Mungu. Na vile tulikuwa tunaomba Mungu, Mungu ndiye anaweza kutusaidia, kwa sababu hii ugonjwa ni pepo.
Jumamosi iliyopita Rais Uhuru Kenyatta alitoa siku 7 kwa viongozi wa kidini kushirikiana na kamati husika na kutafuta njia mwafaka ya kuendeleza ibada kwa kuzingatia masharti yanayohitajika kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
On Madaraka Day, I did direct that the Ministry of Interior, the Ministry of Health hold consultations with interfaith and religious organizations. So today, we state that following these consultations, within 7 days of today, the Ministries of Interior and Health will constitute an interfaith council to work out modalities and protocols of reopening of our places of worship.
Silas Mandu, Nyota TV.
Na mtazamaji, tupate sasa mapumziko.